Hukumu, mume ana mke, amekwenda kuoa mke mwingine. Mke wa kwanza hakusikia, hakujua, amekuja kusikia baadaye. Zamani kuna wanaume walikuwa hawakusoma dini, ule mkeo mwambia sikubali mpaka unipe. Muko Khalid, sikiza haya atakufaa wewe. Amekwenda kuoa mke wake, sasa amesikia. Zamani wanawake alikikwambia sikubali mpaka unipe haki, si ndio? Haki yake alikuwa mwambia twende kitandani nikakupe haki yako. Lakini ule mume kuwa hakusoma, wataka nini? Anataka kupelekwa umra, haya. Nataka fanicha, haya. Nataka dhahabu. Je, yafaa kisharia kwamba mkeo akupe punishment, umlipe ridhaa, kwamba aweze kuridhia wewe uwe una mke wa pili, umpe chochote ha? Au tatoka nyumba. Ukitoka atakuya yeye, toka replace, tapata fanicha hapa hapa. Ukitoka simweti yeye, tamweta mwingine hapa, yeye tayari ana kwake. Haifai, haifai, ni haramu mwanamke kulazimisha, hatoshuka marohani yake mpaka apewe haki. Sasa zamani ilikuwa namna hii, siku hizi imetoka mpia. Umeoa, mali yote niandikia mimi. Kwa lipi nikuandikie? Tumetuma pamoja. Jamani, ni lugha ya kuwa mimi na wewe tumechuma pamoja, si lugha. Nilikwambia tuchume pamoja? Uliniona unisaidie kwamba kila nikija nimechoka, angalau nipunguzie majukumu, nikia niwe sikuchoka, ukanisaidia. Wanandoa kawaida ufanya nini? Usaidiana. Jamanini, kiwa hamukuwekeana agreement kwamba mimi na wewe biashara ni pamoja, usiseme alinioa mimi hana chochote, kunioa mimi amepata kila kitu, mbona wewe hukupata? Mpate mimi tu. Hizi lugha tuzijue kuzitumia. Hey, yo wanawake hawato comment. Sawa, mimi niko tayari, watanipa madongo kweli, lakini ni ukweli. Lugha ya mke kunena huyu alinioa mimi bwankurutu, hana chochote, walideni mtuzi kunioa mimi nimefungukiwa. Kwani mimi nimefungukiwa ni wewe au nimefungukiwa na hii ni ndoa? Sasa nikifungukiwa mimi ndio ina maana wewe wastahiki kushirikiana na mimi, haya mali tuwe ngoma draw kwa ajili mmekoa wewe? La. Alikuwa hana kazi, hai hoi, hana hata chakula hapati. Mashallah, amenioa mimi tu, amepata kazi Dubai, hulipwa mshahara mkubwa, hulipwa mshahara wa mbunge na alipwa mshahara wa ule mfalme wa Dubai haswa, ni haki yake. Wewe huna chako. Sasa mwanamke sasa huja akalazimisha. Hawa wa sasa sio tena wale wa zamani, akikwambia nataka haki. Haki ya nini we mwanamke? Hiyo mbatili, si haki. Mpaka niridhie. Uridhie kwani wewe ni Mungu? Hii ndoa aloridhia ni Mungu, mimi ni wewe wa pili na watatu na wanne. Wewe ni nani mpaka uridhie mimi niowe? Wataka keti, hutaki. Sasa we mume, nsiwatie kisimani ukanifuata mimi. Yuwa namna kunena naye, lakini hana haki ya kukulazimisha mpaka unipe kitu fulani. Hana haki ya kuambia mimi sikubali mpaka uninunulie nyumba, sikubali mpaka uniandikie kiwanda, sikubali mpaka mali uandike mnusu mkate. Mwambie takuletea fayazi. Msikia Sefu? Subutu. We muoga kama mimi. Na ajabu wao kwangu darasani wawaoga kama mimi. Mimi husambazia watu uoga. Mimi ndo shekhe wa waoga. Lakini na mimi Mungu atanilipishia peponi taoa. Hata mke wangu akiwa hataki peponi, Shauri yake mmeamua mipeponi ni kuoa kuruka tu. Khalid, sawa, tuko pamoja au naye wa pili hatojua ni Khalidi gani, kwani Khalidi wewe tu, Shununu pia ni Khalidi. Hana haki. Mali wewe umetuma wewe peke yako, leo aseme lazima uandike mali ni share mimi na wewe, ni haramu. Ni haramu kutaka kwa lugha hii, na ni haramu kumtishia mume hapo. Jamanini wanawake, mi huambia siku zote hasidi ya mwanamke ni mwanamke. Wallahi wanawake wangekuwa wapendana wakawa na umoja, kila mmoja ingekuwa mimi kirudi leo mke wangu naambia Sheikh, hela tafuta watakao kustiriwa uwaoe, si uzuri. Kuna wendani wangu wengi watamani ndoa, lakini we tena hata hivi pengine nikienda taambiwa hey, mada hiyo siete tena. Msione yao ya akhi, zingine utoa mada hapa zikawa ngumu, kisha kwangu kule hapa nyinyi mkafurahi toboa, mimi kisha nkaenda nkala dharubu. Hakuna mwanamke apenda kuolelewa, usisikie. Lakini hana haki ya kudemand kwamba mali lazima tugawanyiane, mashamba lazima tugawanyiane, nyumba lazima tufanye nini? Hana haki hiyo, si haki yake, usimkubalie. Na ni dhulma. Lao akalazimisha hiyo, atatukua mali ya watu kwa dhulma. Mimi sikubali, siridhi, sirudi nyuma mpaka tuandikiane, au waandikie watoto wako. Akhi, hawa watoto si wamewekewa mirathi, kwani watakosa? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.